Kule kwetu Central watu wote wanaenda laini moja ya kufinyilia Wanjiku. Hapa nimeona mumepanda parachichi, avocado, nimeona ni nyingi sana hapa. Zakayo alifika pahali akasema yeyote anayeuza makorofia, tunaiita makorofia kwetu. Hapa mnaitaje? Yeyote anauza makorofia lazima kwanza atafute mashini ya KRA, atolewe karisiti inaitwa e-team ndio auze makorofia. Hata Mkoloni wakati alikuwa Kenya alikuwa amefika hapo. Ai. Sasa watu wa KRA walikuwa wanazunguka kule kwetu Murang'a, Kiambu, Githunguri wakifuatilia ni nani anachuna parachichi yake, ni nani anachuna makorofia, ndio wamngojee hapo kwa gate wamuitishe risiti. Saitani. Shindwe. Sasa mimi nikalia, mimi nasimamia wakulima kule Githunguri. Sisi tunalima parachichi hiyo makorofia, tunalima kahawa, tunalima majani chai na tuko na maziwa tele. Mimi nimechaguliwa na wakulima nikasema liwe liwalo sitawaruhusu. Na nikatangaza Kenya mzima nikasema hapo umekuja sana Zakayo, umekuja sana. Shuka! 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 Sasa akaanza kusema oh, ati hao Gen Z hawezi kuwa wanaenda kwa maandamano bila watu wanawalipa pesa, sijui wanasaidia, sijui wanafinya nini. Kwani mnafikiria hao watoto ambao tunaita Gen Z tuliwapeleka shule kwenda kula githeri peke yake? Si tuliwapeleka shule wasome? Hao ni wasomi, wako na akili yao na wanajua vile wanasema. Sasa wakaanza kusema oh, sijui ni akina nani wanawapea pesa kutoka ng'ambo, oh, sijui ni akina nani, sijui ni akina nani. Wacha nikwambie, kifo ya nyani ikifika miti yote huteleza. Kifo cha nyani kimefika, miti yote inateleza. Utasema leo ni huyu, kesho ni huyu, kesho yake ni huyu, lakini kama Mungu amesema mti wako umeanza kuteleza, baba, jipange, jipange. Sasa kwenda Rwanda, kwenda Rwanda, ameenda kutafuta kazi ya vijana, si ameenda msosi, si ameenda kusosi tu, ati nini? Kwetu huwa tunasema kaihu gacangachangi gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo. Yaani kale kaumbwa kanapenda kutembea sana, huwa kanatembea wakati kameenda matembezi kwao kunachinjwa na nyama inakuliwa kama yeye hayuko. Kwa hivyo mimi nasema kaihu gacangachangi gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo. Sijui kama mko na proverb kama hiyo hapa Ukambani, ya mtu ambaye anazurura zurura anaacha kwao kukiwa na maneno mazuri. Iko? Hamwezi kosa. Zakayo. Ni nyinyi mnasema Zakayo? Mimi nilikuwa nafikiria hiyo ni ya Nairobi, sio ya Ukambani. Sio Nairobi tu. Hata nyinyi mnasema ashuke. Hata mimi nimesema ashuke sababu kuna pahali amenikosea. Mheshimiwa Buyu, uniruhusu dakika moja tu. Mimi kama mama siwezi kuwa nachaguliwa Githunguri. Naingia katika bunge la taifa. Naweza kununua kanguo smart na ka lipstick gaka ndihakite. Si ndio? Lakini nikifika huko bunge siwezi tetea mama mwenzangu ambaye ako hapa Kathiani asiongezewe ushuru ya mafuta ya kupikia. Yaani mtu anataka pesa mpaka anataka kuharibu kitchen yako, sufuria yako, sahani yako, kijiko yako. Haki wa mama nisaidieni. Niendelee nisiendelee? Na mnajua mafuta ya kupikia ikiongezewa ushuru, na ndio nilipigana nayo kule bunge, ni kusema hata sabuni ya kuoga, ya kufua nguo inaongezewa ushuru, kwa sababu ile factory ina refine mafuta ya kupikia, by product, ile mabaki ya mafuta ya kupikia inatumika kutengeneza sabuni ya kufua nguo na ya kuoga. Mnanielewa?
Ushuru wa mafuta ya kupikia anakuaffect kwa sahani, anakufuata kwa bafu, anakufuata kwa kitanda, alafu sasa mseme mtu ni mzuri. Ai. Sasa kule bunge ililetwa hiyo finance bill. Mimi nikaamuka mapema, nikaiangusha twa tukiwa na Robert Boy. Na wakirudisha tena nitaiangusha. Mnataka niangushe? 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 Siwezi kubali. Sasa nyinyi nimeona tunafanana na nyinyi. Mnalima parachichi ama avocado. Hata sisi kule kwetu na Mwathi tunalima avocado nyingi sana. Before finance bill ya this year, ya last year ile ya 2023, pia hiyo niliangusha. Niliangusha kwa sababu ilileta sheria ya kuintroduce inaitwa ETIM. Karatasi ambao unafaa utoe kwa KRA kama wewe mkulima wa avocado unachuna na unauza. Na anataka usiniuzie mimi nikija kwa boma yako. Kwanza wewe uende kwa KRA, utoe karesiti, utangaze mikorofia yangu ni ngapi, nimeuza kilo ngapi na kulipa pesa ngapi. Unamlipa kwa kufanya kazi gani? Mimi nikapigana na hiyo sheria kule bunge, nikasema lazima hiyo iondolewe. Saa hii tunaongea na nyinyi, saa hii alitudanganya, aliondoa, lakini hajaondoa. Bado hiyo sheria ya kukuitisha pesa ya mavuno yako, ya avocado, ya kuku, ya kahawa, ya maziwa, bado iko hapo kwa sheria. Nataka muniangalie kwa mapenzi, muniambie nikienda huko bunge niipitishe ama niangushe. Niambieni ukweli. Yes, because kama mimi nitapanda avocado yangu, unigojee wakati wa kuvuna, hujanipatia bolea, hujanisaidia na hiyo mbegu, hakuna kitu umenipatia, lakini unagojea mimi wakati wa kuuza nikulipe ushuru. Washindwe katika jina la Yesu. Mjue nikiteta maneno ya avocado, sitetei watu wa Kiambu peke yake. Na watetea nyinyi wa Kathiani kwa sababu hata nyinyi mnalima na nyinyi mnafanya kazi yenu ya mikono. Hallelujah. Hii mama ya Githunguri iko sawa ama haiko sawa?
Kegwa mamanyie yo na moka kwacha na meka practice na maumia shairi sia muthemba ciana mwacha mwacha ingi sana vile nimeona mumetuimbia hapa na mkatupatia shairi, lakini mwalimu, nimeangalia result musisye skulu monda bie skulu uilie marks yasu mbe ondo ilie tiwa, lakini ngi kuna wia wakwa mwalimu you know kabana mweni ni mwana nina mweni na andu ala metawa Iron Lady, yani mundu muka wa Kenya anena akoa langi magakiria nela kuneawa andu makune kura nikenda mamwongelele ngalama Central on the mewa laini niguo o kilasi nditonya kuatia laini wa kuumisia andu makwa asia kindu ka miaka 25 kuthea aume ma muika na mono ti ungamilo ngali kwea oba ngali babe ngali azuma ikulukulu ingali ino aume ngali kwea atumia ngali kweno. Asante mwalimu andu ala musa kwa ima muthemba mwao mwikakulie na akili ya usiawa ya kuelewa kila kiendee mundu utona kuka ndimunenga minimum, lakini sisi mutona osa kwaka twika chea zamani sienu ti sawa kuu ula musa kwa aume aka mamuika ye ni wakwatia kisio kinene enda ukwatia andu ma kwake musi kwake vandu vetawa Githunguri. Welcome.
Thank you very much. Wacha nitoe hii ndio tuonane vizuri. Asante sana my brother, my senior brother. Na aje niko smart? Niko sawa? Hebu nikuje hapa nione kama kule kwetu hatuchagui watu hawana meno mzuri na uso mzuri na sauti mzuri kupatia shangwe. Hongera. Mimi vile nimeona unapendwa na hawa watu, yani mnachagua pamoja. Na hawa watu nimeona wamepumzika vizuri, wanakuita daddy. Tafadhali daddy, usiangushe hawa watu. Je, tumpatie cheo aende juu, si ndio? Wangapi wanasema aende juu?
Ruhusa, endelea kuwafanyia kazi. Ukipata nafasi weekend, siku moja ama mbili, tunapaa tunaenda huko kwingine, tunaenda kutafuta urafiki. Nataka kuhakikishia kwamba watu wa Ukambani mumechezwa miaka hiyo yote, si ndio? Lakini naomba kwa heshima, mheshimiwa, hawa watoto wameimba wimbo mzuri sana wa junior secondary.
Na iko rafiki yangu wa kutoka Limuru, lakini amefika. Wamuchomba amesema urafiki ya Wakamba na naona ni kama huyo.
Umejaa furaha waitu mwaseo mwaseo ingi.